Njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Na hilo ikiwa ni Jumatatu tu, ningependa kuweza kukuhimiza, ningependa kuweza kukutia moyo, maana najua kuna wengi pale na ambao unanitazama, kuna hili jambo na ambalo umekuwa ukisubiri kutoka kwake Mwenyezi Mungu, na nyakati nyingi tunashindwa kusubiri. Wakati mwingi tunashindwa na hata kujua nini tunastahili kufanya wakati na ambapo huo muujiza umeweza kukawia. Na jambo moja na ambalo tunastahili kujiuliza katika huo muujiza na ambao umekuwa ukisubiri kutoka kwake Mwenyezi Mungu, je, ni mapenzi ya Mungu? Je, ni mpango wake au tu ni mpango wako? Ni swali unastahili kujiuliza. Karibu sana. Jina langu ni Benson Mwanza. Nianze na kusoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa pale 11, inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hivyo wakati na ambapo unapokuwa unasubiri huo muujiza na ambao umekuwa ukitarajia kutoka kwake Mwenyezi Mungu, kuna jambo moja unastahili kuelewa. Unastahili kuelewa mawazo yake Mwenyezi Mungu ni mawazo mazuri anayokukuwazia wewe. Kwa hivyo lile neno la Mungu unapoelewa kwamba Mungu anakuwazia mawazo mazuri, pia nao unafaa kujiuliza swali, je, mimi nami ninatembea kulingana na mapenzi yake huyu Mwenyezi Mungu? Ndiyo, hii jambo na ambalo limekuwa nikisubiri kutoka kwake Mwenyezi Mungu, je, ni mapenzi yake? Na unapojiuliza yale maswali, utaelewa ya kwamba Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Kwa hivyo katika hilo na ambalo unalisubiri, si eti ameliweka hivyo ndio uteseke, la hasha. Mungu ako na mipango miema juu ya maisha yako, na mipango na ambayo ni ya kupa maisha siku za usoni. Kwa hivyo inaweza kuwa hilo jambo limekawia, na kwa sababu Mungu anajua siku zako za usoni, ili na lile ndio nitakalokupa na maisha yako yatakuwa mazuri. Na hivyo ni mzuri sana kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu jinsi linavyosema. Katika kusubiri, lisome neno lake Mwenyezi Mungu. Katika kusubiri, jitume katika kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Usije ukatumia shortcuts. Msubiri Mungu katika maombi, msubiri Mungu katika kusoma neno lake, na pia msubiri Mungu kulingana na mapenzi yake. Wakati mwingine sisi ndio tunataka hilo jambo, lakini Mungu anaona atakapokutupea hili jambo basi litatuondoa katika uwepo wake, na pale Mungu anakosa kutupea. Na unapata wakati mwingine tunarudi nyuma, wakati mwingine tuna backslide, wakati mwingine tunatumia shortcuts eti kwa sababu Mungu hajakuja. Ndio umesubiri huyo mchumba, umesubiri kuolewa, umesubiri kupata kazi, na unaona imekaa sana, ila hali wewe haujui mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa sababu anaambia Yeremia, nilikujua hata kabla uumbike tumboni mwa mama yako, mimi nilikuteua uwe nabii. Yaani Mungu ako na mpango wako. Ni wewe kutaka kujua, je, huu Mungu, mpango wa Mungu juu ya maisha yangu ni upi? Na kisha wewe uingie katika ule mpango, na pale utakapoomba utakuwa unaelewa fika vizuri ili jambo ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu. Kwa sababu unapotembea katika mapenzi ya Mungu utaelewa lililo bora, lililo njema, na pale hautaweza kutumia shortcuts. Pale utajua mambo na ambayo unayostahili kuyafanya. Paulo akasema, sirushi tu mishale, niko na lengo na ambalo ninalenga. Kwa hivyo niko na target na ambayo nina target. Na msikilizaji na mtazamaji wangu, wajua ya kwamba usipokuwa katika mpango wa Mungu utarusha tu ngumi hewani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauko katika mpango wa Mungu, au na lengo fulani. Na Mungu anapokuongoza na unapokuwa katika mpango wa Mungu, unajua hili ndilo lengo langu. Kwa hivyo utakuwa na lengo na ambalo unalifuata, utakuwa na maono na ambayo yanakupeleka. Hautakuwa tu mtu wa kutembea. Na ndo sababu unafaa kuelewa neno la Mungu ni kweli. Pale anasisitiza ya kwamba mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mawazo ya mabaya. Jambo moja unastahili kuelewa katika mapenzi ya Mungu, unastahili kuwa na amani. Kwa sababu hata kama mambo ni magumu kiasi gani, kuna amani na ambao mwenyewe hautaweza kuelezea. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka upitie hilo na ili uweze kuwasaidia wengine. Mungu anataka huo muujiza usubiri na ujifunze kusubiri. Kwa maana manake inaweza kuwa yote Mungu amekubariki nayo, lakini unaweza kuwa umekosa jambo moja, uvumilivu. Na Mungu anataka kukufunza uvumilivu kupitia hilo hitaji lako na ambalo unawasilisha mbele zake. Na kwa sababu anajua uwezi ukaondoka katika njia zake, Anaidelay na ili aweze kujenga hiyo tabia ya uvumilivu ndani yako. Angalia Ayubu. Ayubu anapitia mateso na Mungu alikuwa anajua Ayubu hawezi akaniwacha. Ayubu alikuwa katika mpango wa Mungu. Nasi ni vizuri tujiweke katika mpango wa Mungu. Na hata wakati usilalamike kwa maana huo muujiza ambao umesubiri umekaa sana ama umekawia. La hasha. Lakini unafaa kujiuliza, je, hichi ninachokisubiri ni mpango wa Mungu? Maana Mungu anatuambia hivi, unaposoma Isaya mlango wa 58, Isaya mlango wa 58 pale 55 kunradhi, mstari wa 8 anasema hivi, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zetu ama zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Ni sisi kuchukua hatua na kuingia katika mpango wa Mungu. Na tunapoingia katika mpango wa Mungu, tutayaelewa mawazo yake. Maana unapotembea katika njia zake, Mungu atakuelezea mambo yako yote. Atakuelezea njia unazostahili kuzifata. Maana neno la Mungu ndiyo njia ambayo tunastahili kuifuata. Na Mungu hapa ametuambia vizuri, maana mawazo yangu si mawazo yenu. Kuna yale umewaza, lakini umejiuliza, je, Mungu unaniwazia nini kuhusiana na hili? Hili ndilo ninalowaza. Lakini unastahili kuelewa mawazo yetu na ya Mungu yako mbali sana. Wakati mwingine tunaweza ona kwamba Mungu anatutesa, lakini hatutesi. Yeye kuna jambo anataka kutengeza katika maisha yetu. Wakati mwingine tunaweza fikiria Mungu anatutesa, ilhali sisi tunajitesa kwa sababu tunatembea katika mawazo yetu. Hatutaki kufahamu njia za Mungu. Njia za Mungu utazifahamu katika neno lake. Njia za Mungu utazifahamu katika maombi. Njia za Mungu utazifahamu katika kunyenyekea na kulitii neno lake. Na pale atakujuza ya sirini yaliyofichika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umempendeza huyu Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetamani kumjua na kufahamu mapenzi yake juu ya maisha yako. Tubarikiwe. Na katika hili, acha Mungu aweze kujitukuza katika maisha yetu. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo, maana umetufunza katika kuvumilia, katika kusubiri. Tunastahili kujiuliza, je, tuko katika mapenzi yako? Je, tuko katika akili tu zetu? Na ni vizuri Mungu wetu umetufunza tuelewe kwamba tutembee katika mapenzi yako, tutembee kulingana na wewe mipango unayotuwekea, mawazo unayotuyawazia, na tutayafahamu wakati tutanyenyekea miguuni pako na hata kunyenyekea chini ya neno lako. Mfalme wako, mahala ambapo tumelalamika, mahala ambapo tumefanya kulingana mapenzi yetu, Baba, tusamee, na ambapo tumeondoka katika njia zako tusamee, na utufunze mawazo yako, utufunze njia zako, utufunze na hata mapenzi yako Baba, na ili tukakufurahishe wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana msikilizaji na mtazamaji wangu kwa kutazama huu mkanda ama haya mahubiri. Mungu akubariki. Asante sana kwa wewe na ambao umesubscribe kwa YouTube channel ya kwangu Benson Mwanza, wale 490. Mungu awabariki. Tafadhali pia nawe na kuomba, kama unatazama kupitia Facebook, kupitia Instagram, enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza na kisha subscribe, na kila wakati ya mahubiri utakuwa unayapata popote pale ulipo kwa wakati wako. Barikiwa. Kwaheri kwa leo.